Kinywa chako, mwazimishe kwa kinywa chako. Inua sauti yako, mwazimishe, mwazimishe kwa kinywa chako. Ongeza sauti yako, endelea kumwazimisha. Kama unamuita Yesu muite, kama unamuita Yesu muite, kama unamuita Yesu muite. Kama unamwambia usinipite, ongeza hiyo sauti, mwambie usinipite. Ongeza, ongeza, ongeza. Kama unamwambia nipo hapa, ongeza, ongeza. Kama unamwambia nipo hapa, ongeza, ongeza. Kama unamwambia niguse, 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 niguse. Jesus, Jesus touch me. Jesus touch me. Jesus touch me. Jesus touch me. Kuna watu wanaanza kuguswa na Bwana. Kuna watu wanaanza kuguswa na mkono wa Bwana. Kasika, kuna neno la kinabii nasikia ndani yangu. Ramakasika, kwamba huyu hapaswi kupungua, hiyo ugonjwa iongezeke. Yeye anapaswa kupungua, Yesu aongezeke ndani yake, aongeze uzima, aongeze uponyaji, aongeze uzima, aongeze uponyaji, aongeze uzima, aongeze uponyaji. Naona huyo ndugu yake anafunguliwa miguu, anafunguliwa miguu pale kijijini, pale Singida, pale Singida, pale Singida, pale mkoa wa Singida. Naona anafunguliwa mgongo, mgongo wa ule mama, mgongo wa ule mama. Kuna shida inamwachia, kuna shida inamwachia, kuna shida inamwachia. Weka tu mikono juu. Ramashaka taramashaka. Endelea kutamka kwenye kinywa chako, sema mimi nipungue uongezeke ndani yako. Alafu ongeza sauti yako, ni sadaka kwa Bwana. Sema tu mimi nipungue uongezeke ndani yako. Sema tu hilo neno, sema tu hilo neno, sema tu hilo neno. Sema hilo neno, sema hilo neno kwa sauti. Sema hilo neno kwa sauti. Sema hilo neno kwa sauti. Bado, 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 bado. Sema Bwana mimi nipungue, uongezeke ndani yangu, uongezeke ndani yangu, uongezeke ndani yangu, uongezeke ndani yangu, uongezeke ndani yangu. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Naona anapungua ili nguvu ya kichawi iondoke ndani yake. Nguvu ya kiganga na uchawi imwachie, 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 imwachie. Naona ameunganishwa na agano la kichawi, agano la kichawi, agano la kichawi, agano la kichawi, agano la kiganga, agano la kiganga. Ila agano linaondoka ndani yake, ila agano la kiganga. Ndiyo malaika mlete huyo mtu. Namuona na mama yake yuko Tanga anafunguliwa, namuona na baba yake yuko Tanga, huyo hapo, huyo hapo anafunguliwa, huyo anafunguliwa huyo. Kwa sauti, haribika, sema haribika. Chochote cha kiganga kilichokamata maisha yangu, piga kelele, sema haribika. Uchawi yoyote iliyokamata mama yangu kwenye ulimwengu wa roho, sema haribika, sema haribika, sema haribika, sema haribika. Inua mikono, sema haribika, haribika. Mara ya kwanza, ongeza sauti, haribika. Mara ya pili, haribika. Mara ya tatu, haribika. Inua mikono, haribu ya uchawi, teketeza hiyo uchawi, hiyo uchawi inaangamia, hiyo uchawi inafunguka. Ishambulie, ishambulie, sema fire. Nataka uite fire. Shambulia, shambulia. Inua mikono, inua mikono, simama, inua mikono, inua mikono, shambulia, shambulia, shambulia. Sema tayari uko huru. Unaomba utukufu. Weka mikono juu zaidi. Malaika mlete mara moja, malaika mlete mara moja, malaika kamata mlete, malaika apishe njia, akimbie. Nasema kimbia, nasema kimbia, nasema chelewa, nasema chelewa, nasema chelewa, nasema chelewa. Kanisa sema fire. Tena. Say free in Jesus name. Sema tayari. Oh my God. Iliyochukuliwa nyota yako ukiwa umelala na kutoa kwenye hilo kaburi, na kutoa kwenye hilo kaburi. Mpaka ikifika tatu upige kelele na utolewe kwenye hilo kaburi. Moja, malaika mtoe kwenye hilo kaburi kule kijijini. Mbili, tatu, go, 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 come on. Sogeza binti hapo. Oh.
Usimshike. Fire! Fire! Shambulia, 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 shambulia. Hey, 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 hey. Pray now, pray now. Shambulia, shambulia, shambulia. Shambulia, shambulia, shambulia. Hiyo madhabahu ya kiganga aje hapa katikati mwenyewe. Shambulia, shambulia, shambulia. Hiyo uganga wa kushirikina, hiyo madhabahu. Say free in Jesus name. Say tayari. Kama tayari unasubiri nini ujambo wa Yesu utukufu? Ishambulie, ishambulie, ishambulie. Ongeza fire kwako kule mwisho. Shambulia. Mwangalie yule mwenye mtoto, naye anafunguliwa, naye anafunguliwa. Yule mwenye mtoto mgongoni anafunguliwa. Ongeza moto, ongeza moto, ongeza moto. Naona anafunguliwa kwenye madhabahu. Haya, kimbia, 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 kimbia. Njoo, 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 njoo. Pisha barabara akimbie. Huyo ni mtumishi wa Bwana, huyo ni mtumishi wa Bwana. Pisha barabara akimbie. Nasema shambulie, ishambulie, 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 ishambulie. Sema fire, sema ungua, teketea. Hebu shambulia mara moja. Angalia, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto lao, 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 ni moto lao. Ishambulie, ishambulie hiyo uganga na ushirikina, ishambulie hiyo uganga, ishambulie hiyo ushirikina, ishambulie hiyo uganga, ishambulie hiyo ushirikina. Say free in Jesus name. Piga kelele, sema haleluya, haleluya. Yesu tukufu. Sogeza hapo hapo hapo. Jesus. Mwachilieni, mwachilieni. Na kanisa liseme amen. Mungu asifiwe. Nasema Mungu asifiwe. Wangapi anaamini mpaka ifikapo kesho wana ushuhuda? Wangapi anabarikiwa na somo la ndoto? Haleluya. Chukua daftari lako na kalamu yako na Biblia yako. Tuanze. Amen. Tuanze. Sikia tu ndani yangu kuomba leo. Sema amina. Sema nasikia ndani yangu kuomba leo. Kwa nini hujaalika watu kwenye semina? Kwani umekuja peke yako? Eh? Ha? Ah, oh, poleni. Lakini hawafufui. Nasema mtangulize Yesu awe namba moja kwa jina la Yesu. Haleluya. Ni vile watu hawajajitoa sadaka kwa Mungu. Unajua ukishajitoa sadaka kwa Mungu, manake vitu vya hivi vya dunia tu unaona kwamba ni mapito tu yanapita. Kwani itakuwa nini vigumu ukitoka kwenye semina unaenda kutoa faraja, unatia moyo, unafanya maombi, tena unaondoka na upako mwingine. Si unaenda kuhuzunisha na kusababisha watu walie. Sema haleluya. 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 So kwa nini sitaki nimuone mtu ambaye anakuja ibadani ili siku ya kuzikwa apate heshima? Koma na ukomage hicho. Njoo kanisani kwa sababu Mungu ana haja na wewe. Njoo kanisani kwa sababu unajua Yesu alikokutoa. Njoo kanisani kwa sababu unajua Mungu atakapokupeleka. Njoo kanisani kwa sababu unahitaji baraka za Bwana juu yako. Njoo kanisani kwa sababu unahitaji mafanikio na si vinginevyo. Sema haleluya. Haleluya. Shika daftari lako tuendelee na haya, alafu tualianzisha maombi. Naendelea kukushukuru wewe ambao ulikuja Morning Glory. Morning Glory ya leo ilikuwa ya upako wa viwango vya juu. Haleluya. Ilikuwa sifa ya ajabu na kuabudu ya ajabu, alafu na ilikuwa na unabii wa neema ya Kristo ya ajabu, alafu ilikuwa na upako wa ajabu.
Nataka niongee hivi, wale ambao wanakamatwa na kifungo cha usingizi waendelee kupata wivu. Waendelee kulalaga tu. Maana mwenzangu mimi nimelalaga tumboni mwa mamangu marehemu miezi 9, enough it is enough. Sasa hivi ni wakati wa kupray, ni wakati wa kuomba tu na kufanya makazi nifanikiwe. Sema amina. Somo letu linasema nijue tafsiri ya ndoto mbaya naye nifadhaisha moyo wangu. Naomba useme nijue tafsiri ya ndoto mbaya inayenifadhaisha moyo wangu. Kwa hiyo somo letu linasema nijue tafsiri ya ndoto mbaya inayenifadhaisha moyo wangu. Haleluya. Na pointi ya mwisho jana tulishughulikia kugeuza laana au masikitiko kwangu ifanyike machezo au kicheko. Si ndio watu wa Mungu? Si ndio tulishia hapo jana? Tukasema Zaburi ngapi jana? Yes. Jana Zaburi tulishia ngapi? Yes. 30 mstari wa 10 na ngapi? Na 11. Uligeuza matanga yangu kuwa machezo. Na tuliomba yale maombi, uliona kwamba watu Mungu alituhudumia, akageuza masikitiko yetu kuwa furaha, akageuza huzuni yetu kuwa amani, akageuza laana kuwa baraka. Na leo itageuza ugonjwa kuwa uzima katika jina la Yesu. Nasema itageuzwa ugonjwa kwenye familia yako kuwa uzima katika jina la Yesu. Itageuzwa ugonjwa kuwa uzima juu ya afya yako, juu ya familia yako, juu ya ukoo wako. Itageuzwa hiyo ugonjwa, hiyo pressure, hiyo laana, hiyo kisukari, hiyo kimajani, hiyo kichumvi, itageuzwa kwa uponyaji. Haleluya. Leo tunaanzia hapa. Ukiota kiongozi anayekuhusu amekufa, maana yake ni nini? Nasema hivi, ukiota kiongozi anayekuhusu amekufa, maana yake ni nini? Na uwe makini sana. Kule nyuma tunasikilizana. Kuna watu walikuwa wanasema jana walikuwa wanapata shida ya kusikiliza. Kama unapata shida, sogea huku mbele, sababu mngekuwa monitor zinafanya kazi mngefaidika. Kwa hiyo sogea huku mbele. Narudia, leo tunaanzia hapo. Na wewe unatusikiliza hapo sebuleni kwako, nyumbani kwako, kwenye mtandao, ukiwa Marekani, ukiwa Kongo, ukiwa Kenya, ukiwa Tanzania, ukiwa Dar es Salaam. Leo tunaanzia hapa. Ukiota ndoto kiongozi anayekuhusu amekufa, nini maana yake? Nini maana yake? Maana yake ndoto kama hiyo ina maana ya kutaarifu juu ya ujio wa kifo cha kiongozi huyo. Ukiota ndoto kiongozi anayekuhusu kwenye position yoyote, kwenye nafasi yoyote, iwe kwenye kampuni, iwe kwenye kanisa, iwe kwenye jumuiya, iwe kwenye ofisi, ukiota ndoto kiongozi anayekuhusu, yaani namaanisha ukiota ndoto kiongozi wako anayekuongoza amefariki, maana yake tafsiri ya hiyo ndoto, Mungu anakupa taarifa ya ujio wa kifo cha huyo kiongozi. Sasa shida inakuja wapi? Watu wengi wanasema kama Mungu anatolea taarifa kwamba ujio wa kifo chake kinakuja, nini cha kufanya? Cha kufanya ni hivi: nyanyuka, omba breakthrough juu ya huyo kiongozi. Nasema nyanyuka uombe toba juu ya huyo kiongozi anayekuhusu. Ukishaomba toba sawa sawa na kitabu cha Zaburi ya 51 mstari wa kwanza na wa 4, ukishaomba toba, ukishatubu kwa ajili yake, fungulia angali sorry, ukishaomba toba kwa ajili yake na rehema kwa ajili yake, anza kumtenganisha na mauti kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. After that, baada ya hapo, fungulia sheria ya uzima wa milele itawale juu ya huyo kiongozi. Sema amina kama umenisikia. Unaweza ukamkuta hajafa kwenye ulimwengu wa damu na nyama, tukamwona kwenye jeneza, lakini kiroho hana ile vision, hana ile maono tena, yamekufa.
Amebakia jina kiongozi. Amebakia jina. Wangapi wananielewa? Hujawahi kukuta kanisa linafaidi kola ya mchungaji lakini hafaidi matunda ya mchungaji. Sasa nataka nikuulize swali, kola ya mchungaji inakusaidia nini kama matunda haikusaidii? Si uongeze cha kwako useme hapo sasa. Haleluya. Haleluya. Ni kama ule juzi aliyosema kwamba mtumishi, nilivyoota mchungaji wangu amefariki nikashangilia kwenye ndoto. Alafu asubuhi akachukua hatua. Anaenda wapi? Kanisani. Kufanya nini? Kusikilizia mazishi ya mchungaji aliyoota amefariki. Alipofika kanisani akamkuta jamaa ameshika mic. Akasema huyu jamaa hajaondoka. Aende wapi? Anajiuliza moyoni, hajaondoka bado. Alafu ukimuuliza huyu mtu anakwambia huyu jamaa anachukiaga uamsho kanisani, akisikia semina au watu wananena kwa lugha hapendi. Kwa hiyo alipoota kwenye ndoto akafurahia kweli, afariki aondoke, maana hatufaidi chochote. Ghafla alipomkuta kanisani anashika maiki anahubiri, akaumia. Akasema Mungu, mimi nilifurahia bora tu akufe, kwa sababu haondoki, haondoki. Ameng'ang'ania nafasi ya kiti kwa uganga ya uchawi ili afaidi mshahara mwenyewe, alafu sisi tufaidi kwa shako. Simfinye mwenzako kama aelewe. Mwambie sikiliza huko madhabahuni, ili sisi tufaidi kwa shako wa kiroho. Kumbe Mungu alikuwa anamwambia tatizo sio kumuomba mtumishi akufe au mchungaji afe. Tatizo ni kuombea roho ya mauti itoke ndani yake, alafu ile neema ya kichungaji ionekane ndani yake aliyobeba. Haleluya. Okay, sawa. Ngoja nijaribu hivi. Ukiota ndoto unaona sisimizi au siafu wamebeba chakula chao na kuelekea kwenye vichuguu vyao, nini maana yake? Hiyo ni pointi nyingine. Narudia, nasema hivi, ukiota ndoto unawaona sisimizi au siafu wamebeba chakula chao na kupeleka kwenye kichuguu au vichuguu vyao, nini maana yake? Maana ya hiyo ndoto ni unapewa taarifa ya kuwa mbele yako unakuja umaskini kwa sababu ya kukosa akiba. Halo, narudia. Ukiota ndoto unaona sisimizi wanabeba chakula au siafu wanabeba chakula chao na kupeleka kwenye vichuguu vyao, nini maana yake? Maana ya hiyo ndoto ni kwamba Mungu anakupa taarifa ya kuwa mbele yako unakuja umaskini kwa sababu ya kukosa akiba. Sema kwa sababu ya kukosa akiba. Rudia tena, kwa sababu ya kukosa akiba. Kwa hiyo unatakiwa au unahimizwa, unatakiwa au unahimizwa, unahimizwa, unatakiwa au unahimizwa uweke akiba mapema ili usikabwe na njaa ya umaskini. Sema basi amina. Sema amina. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi, sema mtumishi, mguse jirani yako sikio, mwambie kamata sikio lako, alafu sikilize kwa makini. Akaniambia, mtumishi, sema naam. Nimeota ndoto, sema naam. Nimewaona wale sisimizi weusi, sema naam. Wameunga foleni wanatembea, sema naam. Wanaelekea, sema naam. Kwenye vichuguu, sema naam. Na chakula chao, sema naam. Mwambie mwenzako nini kilitokea? Yule mtu akasema, sema ehe, ashukuruwe Mungu kwa sababu Epoito irmurran lang endore. Imachame. Akasema ashukuriwe Mungu, maana mamurani wetu wanaenda katika unyang'anyi wa kunyang'anya ili atuletee chakula, maana tunakufa njaa ya umaskini. Ndio maana yake. Yaani anajifariji, ameona wale majamaa weusi ambao akikung'ata kweli inauma, ukikanyaga unasikia chui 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 chui. Sunguka na ufungukake jope. Oh. Angalia kile kitabu cha Methali sura ya 6. Methali 6. Methali sura ya 6. Methali sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 11. Mwambie mwenzako uko darasani. Tikisa, mwambie uko darasani. Methali ile sura ya 6 mstari wa 6 hadi 11. Andika na usikilize nisome vizuri. Methali sura ya 6 mstari wa 6 hadi mstari wa 11. Amen. Naomba nisome kwa neema ya Mungu. Asante. Neno la Mungu linasema, mvivu. Mwambie mwenzako, ewe mvivu ambao haukuji kwenye maombi ya asubuhi na uwai kazini na uwai kuamka kuosha vyombo na kudeki. Mwambie punguza hiyo usingizi. Mwambie ewe mvivu, mwende chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima, kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujawekea akiba. Sema akiba. Sema tena akiba. Akasema akiba ya chakula wakati wa jua hukusanya chakula chake, wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Tikisa jirani yako na kipapatio, mwambie utalala hata lini bila kurauka mapema kuja morning glory. Hello.
Toning'o natoiwuo. Umenisikia? Haleluya. Haleluya.
Mwanzo 41:3-4. Mwanzo 41:3-4. Kwa ukishaona ng'ombe wamekondeana kwenye eneo, usipambane na ng'ombe kwamba huyu ng'ombe hana maziwa, imekuwaje? Ng'ang'ana na eneo liweze kuisemesha eneo ili itoe mazao kwa ajili ya watu wanaishi kwenye eneo. Sema amina kama umenielewa. Mwanzo 41:3. Mwanzo 41:3. Mwanzo ile sura 41 ule mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Anasema hivi, na Mwanzo sura 41 mstari wa 3 mpaka wa 4 anasema, natazama ng'ombe. Hebu sema ng'ombe. Sema tena ng'ombe. Anasema natazama ng'ombe 7 wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya, wamekonda. Wamefanyaje? Wamefanyaje? Na Biblia yako inasemaje? Anasema wamekonda. Sema wamekonda. Wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Mstari wa 4 anasema, kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe 7 wazuri wanono. Basi Farao akaamka. Hebu sema Farao akaamka. Mstari wa 5 akasemaje? Akasema akalala akaota. Sema kwa sauti, akalala akaota. Akalala akaota ndoto mara ya pili. Na tazama masuke, hebu sema masuke 7 yalimea katika bua moja, makubwa makubwa.
Mema, na tazama masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao. Kisha hayo masuke membamba saba akayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao, mwambie mwenzako, basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Mwambie mwenzako, naona mkaka unasema kumbe ni ndoto tu. Mwambie unaamkaka unaota huko shule ya msingi, alafu unamhadithia mwenzako unamwambia kumbe ni ndoto yangu tu. Hello. Farao akasema kumbe ni nini? Ni ndoto. Maana yake alikuwa anapuuzia akijua haijabeba chochote. Haleluya. Okay, naomba niulize swali kabla sijakutajia hii point tuingie kwenye maombi. Wangapi hawaotaki ndoto? Hawaoti kabisa. Yaani huoti ndoto, huoti. Wangapi hawaoti ndoto kabisa? Ashukuriwe Mungu hakuna msukule kwenye kanisa. Sema amina. Yesu tukufu. Kwa sababu usipoota ndoto manake wewe ni msukule marehemu. Ndiyo, kwa sababu kama ndoto ni njia mojawapo ya Mungu kuzungumza na wewe, iweje usiote ndoto? Mmoja akasema mtumishi, mimi siotaki, nikajua huyu ni msukule tayari. Halo. Kwa sababu Mungu hawezi kuzungumza na wasukule, hawezi. Anazungumza na watu wenye uhai ambao ni mimi na wewe. So sema amina. Haleluya. Na changamoto ambayo inawakamata watu wengi sana ni changamoto moja au mbili. Cha kwanza, kuota ndoto na kusahau.
Nasema hivi, changamoto inayokupata wewe ni kuota ndoto na kusahau. Niulize basi, acha mambo ya ajabu, sema nifanyaje
basi nisisahau. Unalala kitandani kwako, sema ehe. Na kalamu yako, sema ehe. Na daftari yako, sema ehe. Ukishaota, sema ehe. Nyanyuka, andika ulichokiota, sema ehe. Ukishamaliza, sema ehe. Lala tena, sema ehe. Ukishaota nyingine, sema ehe. Amka, andika tena ulichokiota, sema ehe. Ukishamaliza, sema ehe. Amka asubuhi, sema ehe. Tafuta mtumishi ambao unasikia amani ndani yako akutafsiria hiyo ndoto, lazima akwambie maana yake katika jina la Yesu.
Umeshanielewa? Umepata jibu wewe ambao unaota ndoto lakini unasahau. Ngoja nimsaidie huyu anayesema sijaona mlango wa darasa. Hiyo sio tija. Kuona mlango sio shida
ya darasani. Nisikilize, sema ndio. Kama hujajaliwa kwenda darasani uweze kushika kalamu na kuandika, sema ehe. Umejaliwa neema moja, sema ipi hiyo? Ya kumwomba Mungu, sema ndio. Ulichokiota ukasahau, Mungu akurudishie tena uweze kutambua kimebeba nini. Sema amina kama umenielewa. Na kuna uwezekano. Hello. Wangapi anaotaka na kusahau? Jesus, mbona wengi sana? Si unidanganye hata sema mimi sipo huko. Wangapi anaota na kusahau? Wow, okay, shusha. Umeshapata jibu lake. Nina uhakika unapoota ndoto huwezi kusahau. Nina experience, nina neema ya udhehefu. Unapoota ndoto huwezi kusahau ndani ya dakika 5, huwezi. Ndio maana na uhakika napokuambia kaa na daftari lako kama umejaliwa neema ya kuandika, ili unapoota ndani ya dakika 5 unakumbuka ulichokiota, ila ikipita hizo dakika 5 umesahau. Kanisa, tuko sawa? Haleluya, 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 haleluya.
Kwa hiyo kuanzia sasa sitegemei kwamba utasema nimesahau nitafanyaje. Wangapi anasema kuanzia leo nimejua cha kufanya nikisahau? Wow, thank you. I love you so much. Na unisikilize, sio kila mtu tu unamshirikisha ndoto yako. Mshirikishe yule ambao unasikia amani ya Kristo imeamua moyoni mwako, maana hapo hapo ndo unapata msaada. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu, ndoto yoyote ambayo imekuwa inanifadhaisha moyo wangu, kuanzia leo nitakishughulikia kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, na haitanitesa tena, haitanifadhaisha tena, bali nitakuwa na amani katika kila ndoto nitakayoota katika jina la Yesu. Sema amina, haleluya. Andika hili alafu tuingie kwenye maombi. Amen. Andika hii point. Kutangaza mwisho wa ndoto mbaya inayenitesa. Na unayenisikiliza kwenye mtandao, maombi yetu jioni ya leo ni kutangaza mwisho wa ndoto mbaya inayonitumikisha. Kutangaza mwisho wa ndoto mbaya inayonitumikisha kwenye utumwa wa kipepo. Narudia kwa mara ya mwisho. Andika kutangaza mwisho wa ndoto mbaya inayonitumikisha kwenye utumwa wa kipepo. Kutangaza mwisho wa ndoto mbaya inayonitumikisha kwenye utumwa wa kipepo. Angalia kile kitabu cha Nabii Isaya. Kile kitabu cha Nabii Isaya. Kitabu kile cha Nabii Isaya sura ile 46 mstari wa 10. Umeandikaje pointi yako? Kutangaza mwisho kwa sauti. 1 2 go. Repeat another again. Kutangaza mwisho wa ndoto mbaya inayonitumikisha kwenye utumwa wa kipepo. Kitabu cha Nabii Isaya 46 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, nitangazaye mwanzo, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale, mambo yasiyotendeka, bado nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Narudia, kitabu cha Nabii Isaya 46 mstari wa 10. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale, mambo yasiyotendeka, bado nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Haleluya! Weka vitu vyako sawa, sema kuanzia leo, Roho wa Bwana ninakushukuru. Roho Mtakatifu ninasema asante, kwa sababu leo ni siku yangu ya kutangaza mwisho. Maanisha tafadhali, leo ni siku yangu ya kutangaza mwisho ya kila ndoto mbaya, ya mauti, ya manyoka, ya wanyama inayenitesa, inayenitumikisha kwenye utumwa, kwenye utumwa wa kipepo, wa kipepo, wa kipepo. Sema leo hii kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatangaza mwisho. Hii ndoto mbaya sio sehemu yangu, hii ndoto mbaya sio sehemu yangu. Simama kwa miguu yako, endelea kushughulikia. Tangaza mwisho, tangaza mwisho, tangaza mwisho, tangaza mwisho hiyo ndoto inayokutesa, ndoto ya uganga, ndoto ya kichawi, ndoto ya kuchanjwa chale, ndoto ya kutumikishwa kwenye makaburi. Acha kumwangalia jirani yako, omba, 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 Mwisho, tangaza mwisho, tangaza mwisho. Naomba nione watu wanaoomba tafakari. Naomba nione watu wanayeng'oa hiyo pando la ndoto mbaya. Nimuone mtu anayeng'oa, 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 anayeng'oa pando la ndoto mbaya. Pando maanisha, ng'oa, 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 ng'oa. Ilo pando la ndoto mbaya iliyopandwa kwenye usingizi ukiwa umelala. Ayayayaya, ng'oa, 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 ng'oa. Kila pando ambalo halikupandwa na Baba mbinguni kwenye njozi, kwenye ndoto, na leo omba leo, omba leo, na leo kule mkono wako kulia, ule kushoto, uliovaa kitambaa kichwani, omba, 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 ng'oa kila silaha, kila silaha ndoto mbaya, na leo, na leo, na leo, na leo. Weka Biblia yako pembeni, omba, sio hata kushikilia vitu vingine. Ng'oa leo, ng'oa leo, ng'oa leo, ra pa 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 pa, re ke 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 ke, ng'oa hilo pando, kila pando ambalo halikupandwa na Baba mbinguni kwenye njozi, kwenye ndoto, na ng'oa leo, omba leo, omba leo, na ng'oa leo. Kule mkono wako kulia, ule kushoto, uliovaa kitambaa kichwani, omba, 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 ng'oa kila silaha, kila silaha ndoto mbaya, na ng'oa leo, na ng'oa leo, na ng'oa leo, na ng'oa leo. Weka Biblia yako pembeni, omba, sio hata kushikilia vitu vingine. Ng'oa leo, ng'oa leo, ng'oa leo, ra pa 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 pa. Shambulia, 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 shambulia kwa moto, shambulia kwa moto. Hiyo madhabahu ya ndoto mbaya iliyokamata nafsi yako, shambulia, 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 shambulia kwa mikono yako, shambulia hiyo madhabahu ya ndoto mbaya iliyokamata nyota yako, iliyokamata hatima yako, iliyokamata maisha yako, iliyokamata afya yako. Ayayayayaya, sijaona mtu aliyomaanisha. Hebu shambulia hiyo ndoto mbaya, shambulia, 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 shambulia. Kuna mtu atafunguliwa.
Shambulia, shambulia hiyo roho, shambulia hiyo roho. Ya ndoto mbaya, shambulia, shambulia, shambulia. Omba, omba, omba. Shambulia, shambulia, shambulia. Kila maagano ya kipepo ya kutumikishwa kwenye ndoto, sema iniachie. Kila madhabahu iliyokamata nyota ya ndoto yangu, sema iniachie. Sema kwa sauti, iniachie.
Namwona mtu ameshikiliwa na mizimu ya kwao kwenye ndoto, wamemshikilia huyu hapo, huyu hapo. Hey, usimshike, achana nao. Hey, usimshike, achana nao. Hey. Na nitamaliza mapema kesho. Tutakuwa na maombi ya kuombea wagonjwa na wahitaji mbalimbali kesho Ijumaa. Njoo na nguo yake, njoo na picha yake, tutaombea hapa. Kama kuna mgonjwa yuko hospitalini, omba ruhusa, Napewa ruhusa aje kupokea uponyaji hapa kesho. Ufalme wanayekushambulia kwenye mgongo wako. Ng'oka leo, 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 ng'oka leo. Ndio unasema atafunguliwa haraka kabla hajafa. Hiyo mauti mliomwandikia hatakufa. Nasema hatakufa wala. Kuanzia leo nifungue hii nyota yako iwe huru, uwe mtoto wake. Uponyaji wa hiyo nguo ulioshomea mtu anayeumwa katika jina la Yesu Kristo. Natamka uponyaji saa hii hapo ulipo. Mungu achilie uponyaji ndani yake. Kwenye hiyo simu yako natamka neema ya mawasiliano ya majira mapya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Simu yako ipokee neema ya majira mapya sasa katika jina la Yesu Kristo. Mgongo wako upokee uponyaji, miguu yako ipokee uponyaji, kichwa na macho ipokee uponyaji, magoti yako na mabega yako na tumbo yako, ninatamka damu ya Yesu iachilie uzima na uponyaji ndani yako kuanzia sasa. Aishivyo Mungu, hautaogopa.